Hello guys, leo pia ni siku nzuri, siku ambayo nakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukapata kutabiri mkeka wako vizuri zaidi. Lakini pia kumbuka tunatumia trick mbalimbali na tunatumia strategy ambazo zinaweza zikatupa matokeo walau kwa 90%. Sasa ni nini ambacho unatakiwa kufanya? Kwanza kabisa unatakiwa uwe makini na kunifuata step by step ili uweze kuelewa kila step ambayo nitakuwa nafundisha. Kuna wakati kunatokea na sintofahamu kwa sababu game za football huwa zina siri nyingi sana. Zina mambo mengi, na light kama zingekuwa zina uhakika wa 100%, hawa wenye kampuni hii wasingeweka hizi game. Kuna game ambazo zina uhakika wa 100% hawaziweki. Sema siku moja nitakuonyesha ni game za aina gani ambazo wao hawaziweki kwa sababu zinakuwa zinatoa matokeo ya 100%. Na kwa nini zinatoa matokeo ya 100%? Kutokana na performance yao, huwa hawafungwi. Yaani zipo timu ambazo hazifungwi na zipo timu ambazo hazishindi. Yaani hiyo ipo. Nitakuonyesha mwishoni kidogo, nitakuonyesha hizo timu ni timu za aina gani. Leo ninakwenda kukuonyesha, jana nilikutengenezea video ambayo inaweza ikakusaidia wewe ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kutabiri under. Sasa leo nakwenda kukuonyesha jinsi ya kutabiri over. Sawa eh? Tutafanyaje ili tuweze kupata over? Jana tulipata under na ile huwa inatoa, yani inatoa sana. Japokuwa jana haikuwa siku nzuri, game moja ilifikisha goli 3. Na ile ilikuwa imeonyeshwa kwenye under 2.5, na ilitoa game moja tu ilitoa goli 3. Kwa hiyo tunaona jinsi gani inafanya kazi, ni wewe tu kuwa makini. Sasa kama kawaida nitakuja hapa kwenye sports. Nataka uone step by step ili isikuchanganye. Naona hapo. Kwa hiyo kama unahitaji kubeti mega, yani na za kesho na za kesho kutwa au za wiki nzima, unaweza ukagusa sehemu nyingine ya all football. Kuna 1311. Lakini kama unahitaji kubeti za leo tupu, unagusa hii sehemu ambayo imeandikwa today games. Kwa hiyo mimi nitagusa hapo kwa sababu nahitaji za leo. Kama hivyo imefunguka. Kama kawaida nitasogeza kwenye over and under. Hapa kwenye over and under. Sasa nini hapa unatakiwa ukifanye? Bahati nzuri kuna game ambayo ipo hapo mwanzo kabisa. Hii pia ina mwongozo wa vile ambavyo mimi nahitaji. Acha nikupe kidogo hapa elimu. Tazama odd over 2, hiyo ni over 2 iliyowekwa hapa, imeandikwa 2, ina 1 ya 82, na under 2 ina 1 ya 96. Kwa hiyo ukiona hapa katikati hapa pana odi ndogo kuliko ya hii ya ugenini. Nini maana yake? Ukitumia hii kama ilivyo, wanalitani kiasi chako cha pesa endapo goli hazitavuka 3, yani hazitafika 3. Wanataka goli zifike 3, ndio maana mkuandikia over 2, maana yake ni zaidi ya goli 2. Sawa eh? Sasa kama wao wamearrange moja kwa moja ni zaidi ya goli 2, maana yake hii game ina uwezekano wa kutoa over 1.5, maana yake zikafika goli 2 zenyewe. Hapo si unanielewa? Kwa hiyo utagusa hapa, itafunguka kama hivyo, utakuja kuchagua over 1.5.
ambayo ina 1 ya 48. Guys, hapa usiangalie ukubwa wa hii, angalia strategy ambayo inakuelekeza. Usiangalie ukubwa wa odd utakayechagua hapa. We move moja kwa moja kwenye over 1.5. Halafu acha nikuonyeshe mfano wa nyingine. Kwa mfano kama ngoja. Mfano kama hii hapa Walsall na Leicester. Hii game hii imeanzia over 3, manake juu ya goli 3, manake zipatikane goli 4 na kuendelea. Ndio maana ya hii, sawa eh? Sasa ukigusa hapa we unarudi nyuma kwenye over 2.5 ambayo ina 1 ya 59. Manake we unataka goli 3 tu, we utaki juu ya goli 3, goli 3 tu zichukue. Au ukiona unahitaji safe zaidi, manake unaweza ukaja ukachagua over 2, au unaweza ukaja ukachagua over 1.5. Hiyo inakuwa ni safe zaidi, over 1.5. Hiyo ni safe zaidi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama unahitaji kutafuta game safe upate tu odi 2, manake kwa hii kanuni na kuhakikishia utapata odi 2 daily ambazo ziko vizuri kabisa, ambazo ziko vizuri vizuri kabisa, sawa eh? Sasa kwa mimi hapa nakuja kuchukua hii goli 3 kwa sababu nafundishia, si ndio? Nafundishia, lakini kama nitahitaji kukutengenezea odi 2 safe, maana nitatumia njia hiyo. Alafu tuangalie nyingine hapa, kuna hii nayo Aston Villa, tunaona hii, sawa eh? Tunakuja kuweka hii hapa goli 3. Kwa hiyo ukitazama hapa nimepata timu 3 ambazo hizi timu 3 zina odi 3 ya 50 na manake karibia odi 4 kwa game 3 tu. Si unanielewa vizuri hapo? Manake hapa tayari kuna uwezekano mkubwa huu mkeka kufanikiwa. Hapo. Acha labda acha ni assume labda nahitaji odi 5 labda. Hapo ukiona wameanzia over 2.5, wewe rudi tafuta over 1.5 ambayo ni hii. Kwa sababu nakufundisha kila engo kutokana na hizi nini wanazoziweka hapa. Sawa eh? Umeona eh? Hiyo hapo. Over 1.5. Yaani unapoona wamekuwekea ya juu, wewe unarudisha nyuma. Hiyo itakusaidia mno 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 mno. Itakusaidia sana. Hapa naona tayari robot washanichezesha. Nilijua tu. Okay, anyway. Kazi inaendelea. Hapa kuna Real Madrid na Alaves. Hapa tumeona jinsi ilivyo. Ukitaka safe unaweza kuweka over 1.5, lakini mimi naweka hii over 2.5, manake itoe goli 3 hii game. Hapa nina game 5, nina odd 6. Nina game 5, nina odd 6. Ngoja nikupe hii booking code. Hii hapa ndo booking code. Ujaribu uone hizi game, jaribu tu uone hizi game zitatoaje. Yaani wewe jaribu tu uone hizi game zitatoaje, afu utapata confirmation. Kama ikifeli game moja, maana yake hiyo strategy inafanya kazi kwa 80%, ndio maana yake. Kwa hiyo ni vile tu wewe unatakiwa kutulia kutafuta safe game ambazo ni game 2, game 3. Maana yake unakuwa una uwezo mkubwa wa kushinda. Kwa wiki unaweza kushinda hata mara 4 au mara 5 kama ukitumia njia hiyo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi Uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikiweka video nyingine, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata.